Ujambo na karibu katika awamu ya Manyunyu ya Baraka. Habari gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV? Nikiamini ya kwamba umeweza kuamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia uhai wa siku ya leo. Tuna kila sababu la kusema Bwana na asifiwe. Wengi walitamani kuona wiki kama hii ikiendelea kukamilika na siku kama ya leo, lakini mipango yao yote haikuenda salama. Ila wengine wamelazwa, wengine wameweza kutuacha, wengine hawajiwezi, wengine wameingia katika shida mingi, lakini sisi Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki. Tuna kila sababu la kusema Bwana na asifiwe katika kiti chake cha enzi. Na kusalimu tena ili Mwenyezi Mungu akakubariki. Nikikualika katika Manyunyu ya Baraka, na mtumishi wa Mungu Pastor Anthony Mutuku atakuwa anatulisha na neno. Lakini kabla sijaweza kumwalika kwa ajili ya kutubiria asubuhi ya leo, naomba tukapokee hiki kibao.
Karibu sana watazamaji wapendwa. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho yote ambayo ametujalia tangia Jumatatu hata leo ikiwa ni siku ya Jumamosi. Somo kuu tumekuwa tukijifunza mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tutaendelea kujifunza neno la Mungu, na kwanza ningeomba tuweze kuomba. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo umeonyesha kwetu sisi wana wako. Ninakushukuru kwa nafasi njema ambayo umenijalia kuingia katika runinga hii ya Undugu ili tuweze kuendelea kushiriki neno lako pamoja na watazamaji wangu. Bwana, ukaninenee ili nikaweze kunena na watazamaji ili jina lako litukuzwe na tuzidi kubarikiwa kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi nimeomba. Amina. Basi wapendwa watazamaji, hapo jana tuliweza kujifunza ya kwamba sisi ni nuru, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Wale ambao tumekwisha unganishwa na Kristo, wale ambao tumeendelea kudumisha uhusiano wetu na Kristo, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ndilo lilikuwa somo letu hapo jana. Siku ya leo tutaendelea kujifunza. Tukisha basi kuwa chumvi ya ulimwengu, basi leo tutajifunza kuhusu sasa ule ushirika ambao tunafaa kuonyesha kama Wakristo. Kwa hiyo somo la leo ni ushirika wa Wakristo. Tutaweza kusoma neno la Mungu katika waraka wa Paulo kwa Wakolosai, na tutasoma Wakolosai 3 mstari wa 12 na kuendelea mpaka mstari huo wa 17. Basi na tusome pamoja. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo idumu mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu na asifiwe. Basi neno la leo nimesema kwamba inatufunza kuhusu ushirika wa Wakristo. Katika mstari huu wa 12 Wakolosai 3, Paulo anaanza na kuwaelezea Wakolosai ili waweze kujielewa na wajue wao ni akina nani, wajue kiwango chao. Anawakumbusha ya kwamba wao ni wateule wake Mungu, watakatifu wake Mungu na wapendwao. Yaani wanaopendwa naye Mungu. Kwa hivyo anawaelezea, anaweza kukuambia ya kwa ili waweze kujielewa wao ni akina nani, ili tuweze kuwa na ushirika mwema sisi kama Wakristo. Mpaka kwanza tujielewe sisi ni akina nani tunapoitwa Wakristo. Yaani tuliona jana ya kwamba Wakristo ni wale watu ambao wameunganishwa naye Kristo, wakawa kitu kimoja na Kristo. Na hivyo basi tukiwa Wakristo tuelewe ya kwamba sisi ni wateule wake Mungu. Tuelewe tunajulikana kama watakatifu, na hivyo tunafaa kuishi katika ile hali ya utakatifu. Mwenendo wako wa kila siku, mwenendo wangu wa kila siku nienende kama yule ambaye anajijua. Tujue ya kwamba tunapendwa sana naye Baba wetu wa mbinguni. Na hivyo basi Paulo anatupa mwelekeo anapowashauri Wakolosai, anatushauri sisi kama Wakristo ili tujue jinsi ambavyo tunafaa kukaa kama Wakristo na Wakristo ambao wanajielewa, na ili tuweze kuonyesha ule ushirikiano ama ule ushirika wa Wakristo na tuweze kuwafutia hata ulimwengu kuja kwake Kristo. Jambo la kwanza, Paulo anasema ya kwamba tujifike moyo wa rehema. Kama Wakristo tunafaa kuwa na rehema, watu ambao wanahurumiana wao kwa wao. Wakati unashinda, wakati ninashinda, tunahurumiana. Jambo la pili, pale tumesoma ya kwamba tunafaa kuwa na utu wema. Usiwe na roho ya unyama au kutoa njali wale wengine maishani mwetu. Katika Wakristo ambao wanaishi pamoja kwa ushirikiano, tunafaa tuwe na ule utu ubinadamu. Si kukaa bila kujali wale wengine, kujali unaongea nini mbele ya wale wengine, unatenda namna gani, mpaka tuwe na ule utu wema. Jambo la tatu, Paulo anatuhimiza ya kwamba katika kudumisha ule ushirika wa Kristo ama watakatifu, mpaka tukae katika unyenyekevu. Wakristo ni watu wa kunyenyekea. Hata jana tuliona si watu wa kujiinua, lakini tunafaa kujawa na unyenyekevu, tukinyenyekeana sisi kwa sisi. Nambari la nne, tuwe wapole tunapoishi pamoja. Hapana kuwa mkali kwa watu wale wengine. Hapana toa maneno makali ambayo hata wakati mwingine yanaweza kutisha. Ukitokea hivi watu wanajua sasa balaa imeanza. Hapana, mpaka kama Wakristo tuwe wapole, tusiwe watu wa kufuruga funjo mahali tunapoenda. Tukiingia kwa kikundi inakoma, kwa sababu sisi si wapole, ni wakali. Mpaka tuwe na upole katika ule ushirikiano wetu kama Wakristo. Nambari ya tano, tuwe wavumilifu ama tuwe na uvumilivu. Mkristo mpaka awe mvumilivu. Unajua tunapitia changamoto nyingi za ulimwengu, majaribu hapa na pale. Inatupasa katika kudumisha ule ushirika wa watakatifu tuwe wavumilivu, na pia tuwe watu wa kuvumiliana. Hata Unapopitia magumu uvumilie. Unapokosewa hata na marafiki zako, uwe na uwezo wa kuwavumilia katika kudumisha ule ushirika. Pasipo kuvumiliana, basi hakuna kudumisha ule ushirika wa watakatifu. Nambari ya 6, Paulo ametuambia ya kwamba tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Kwa kuchukuliana, yaani katika kule kudumisha ushirikiano mpaka tuishi katika hali ya kusaidiana tunapoishi maisha ya Ukristo. Nambari ya 7, tumesoma ya kwamba na tukae kwa kusameheana. Mara kwa mara, utanikosea, nitakukosea, maana sisi ni wanadamu na ni wadhaifu. Basi nikikusamehe, nikikukosea unisamehe. Na wewe ukinikosa pia nikusamehe. Na hivyo Yesu alituambia ya kwamba tukikosa kuwasamea wenzetu, na sisi hatutaweza kusamehewa na Baba wetu wa mbinguni. Kwa hivyo katika kudumisha ule ushirika wa Wakristo mpaka tuishi kwa kusameheana. Nambari ya 8, tujifike upendo. Na tunaambiwa ya kwamba upendo ndio kifunguo cha ukamilifu. Upendo ndio mambo yote, mpaka tukae katika kupendana. Yesu alituambia yeye ndio amri kuu aliyotuachia kwamba tupendane sisi kwa sisi, na hiyo ni njia mojawapo ya kudumisha ule ushirikiano wetu wa watakatifu. Nambari ya 9, tumeambiwa ya kwamba tutawaliwe na amani ya Kristo. Tutawaliwe na amani. Kama vile tumesoma kwa Waebrania 12:14 ya kwamba tutafute amani na watu wote. Kwa hivyo katika kudumisha ushirikiano tunaambiwa ya kwamba tutawaliwe na amani. Nambari ya 10, tuwe watu wa shukurani. Tuwe watu wa shukurani, tukimshukuru Mungu kwa mema na kwa mabaya, tumshukuru yeye. Na pia tukiwashukuru wenzetu wakati wanatutendea mema, yani tunakuwa na moyo wa shukurani kwake Mungu na hata kwa wale ambao tunaishi na wao. Nambari lingine 11 ambayo tumejifunza hapa katika kitabu cha Wakolosai ni kana kwamba neno la Kristo lidumu ndani yetu. Kama tutaweza kudumisha ule ushirika wa Wakristo, ule ushirika watakatifu, mpaka tutawaliwe na neno la Mungu, yaani neno la Mungu ituongoze kila wakati, maana ndiyo inatupa mwelekeo jinsi ambavyo tunafaa kuishi sisi kwa sisi. Kama vile ni neno la Mungu sasa linatushauri vile tunafaa kukaa katika ushirikiano wa kweli kama Wakristo. Nambari ya 12 na ya mwisho, Biblia inasema ya kwamba tukae katika kufundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kwa hivyo tunapoishi kwa pamoja, tukae katika kuyachungulia maandiko vile inavyosema na kuyatafakari, kufundishana neno la Mungu. Na ndio sababu katika waraka wa Waebrania 10 mstari wa 25 tunasoma hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hivyo katika kudumisha ushirika wa watakatifu kuna haja ya kuungana pamoja, kusoma neno la Mungu pamoja, kufundishana pamoja na kuonyana na zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio tunaambiwa tusiache kukutana pamoja, maana kule kukutana kutadumisha ule ushirikiano wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 17 nikimalizia, umesema ya kwamba kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya! Ili kudumisha ushirikiano, yale mambo yote ambayo tumeyapitia 12, Biblia imesema ya kwamba tunapofanya hayo, tunapofanya lolote, tusifanye kwa kujionyesha sisi, tusifanye kwa kujitakia makuu, lakini tumeambiwa ya kwamba inatupasa kufanya lolote kwa jina la Bwana, ili kumpa Mungu utukufu, ili kumpa Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa watazamaji wangu, inatupasa kudumisha ushirika wetu, na tutaudumisha katika kufuata mambo yale yote ambayo tumejifunza, na tutaweza kupendeza Mungu wetu aliye mbinguni, na tutaweza kusherehekea wema wake na fadhili zake ambazo ni za dhamana kwetu. Bwana na atubariki sana na atusaidie katika kule kuhudumisha ushirika wa watakatifu. Bwana awabariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo limetufunza kuhusu ushirika wa Wakristo na jinsi ambavyo tunafaa kukaa katika ule ushirika. Jehova Mungu, ninakuomba ili utusaidie na Roho yako Mtakatifu aendelee kuwa mwalimu wetu, akitukumbusha yale yote ambayo tumejifunza, jinsi ambavyo tunafaa kuonyesha ushirikiano wetu kama Wakristo. Bwana, tunakuomba ili neno lako izidi kuwa nuru kwetu siku zote za maisha yetu. Bariki watazamaji wangu. Najua wanaweza kuwa wanapitia changamoto nyingi za dunia, wanaweza kuwa wanapitia majaribu hapa na pale, lakini wewe Mungu uliye mwingi wa rehema, na kuomba Bwana upate kuwarehemu na ukaweze kuwashindania hata katika majaribu yote yule mwovu ibilisi, katika shida zote Jehova, uwe Mungu mwaminifu kwao. Baba, endelea kubariki kila mmoja wetu, bariki nchi yetu Jehova, endelea kubariki wakuu wetu wanaotuongoza Baba Mtakatifu, ili jina lako Baba lizidi kuinuliwa kokote ulimwenguni. Asante Jehova kwa kuwa unajua mahitaji yetu hata ya silini. Jehova Mungu, tutimizie kwa wema wako na kwa upendo wako. Na yote nimeomba nikiamini Baba umesikia na utatutendea, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tumeomba. Amina. Hata tutakapokutana tena hapo kesho, alamsiki.
Wanasema kuwa neno lake Mwenyezi Mungu ni kama upanga, unakata mara mbili, mbele na nyuma. Naamini ya kwamba tumeweza kukata yale maovu na yale mambo yasiyofaa tulikuwa tunayafanya. Naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao katika nafsi ya kila mmoja. Naamini neno hilo limeweza kutujenga. Naamini neno hilo limetutia imani na limejenga imani yetu kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naamini ya kwamba tumebarikiwa. Mtumishi wa Mungu ameweza kutubariki na neno hilo ambalo naamini ya kwamba litatuongoza na litaweza kutufungulia njia zile ambazo zilikuwa zimefungwa. Yetu ni kutumaini Mwenyezi Mungu, yetu ni kuweza kumwalika Mwenyezi Mungu katika roho ya kila mmoja, na yetu ni kuweza kujenga imani zetu kwake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wale wanaoishi ndani ya Yesu hawakosi pa kwenda, hawakosi nia. Mwenyezi Mungu anawafungulia njia inayofaa. Naamini ya kwamba umebarikiwa, nikikutakia siku njema hata wakati ambapo unaingia katika shughuli zako, na nikikuombea Mwenyezi Mungu akulinde. Hadi hapo kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana, sina mengi.